Alhamisi hii katika Maktedis Podium. Ni kijana mjasiriamali anayejihusisha na upigaji picha na video za matukio yote maalum. Jina lake linasomeka A to Z, lakini mwenyewe anasema muite Mr. Atoz.
Kwa jina naitwa Mr. Atoz. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Baada ya kumaliza form 4 nilienda kusomea kwa masuala ya upigaji picha. Kwa vile Dar es Salaam fursa ziko nyingi sana na watu wako wengi. Kwa sasa na mimi nikitaamua nije wilaya Sengerema.
Namfahamu kwa muda wa miaka 2.5.
Mwanzo kumuona Atoz nimekuja hapa Sengerema.
Atoz tumefanya naye kazi za upigaji picha mtaani.
Atoz namfahamu muda mrefu.
Sherehe aina yote, harusi, birthday, kitchen party, send off.
Kupiga picha ni utamaduni ambao kila mtu au kila familia au kila jamii imekuwa ikijiwekea.
Sasa hivi anafanya hadi mambo ya video shooting.
Hapa Sengerema vijana wengi kwa kweli hawajishughulishi.
Wengine wanajishughulisha, wengine ndio hivyo hawajishughulishi, wanacheza kamari, magenge nini.
Sisi ambao tumekuja hapa kutafuta maisha tunajiona kama tunajishughulisha.
Funzo pia kwa vijana wengine hapa Sengerema.
Na wale wale wanaopenda kulalamika, wengi wanabagua kazi.
Na mimi naweza kusema maisha si mabaya.
Kwa kweli hapa maisha ni magumu kwa sababu cha kwanza hamna makampuni.
Na vijana wenyewe wasitegemee sana serikali.
Biashara si ngumu sana kivile, lakini ni ngumu.
Sengerema ni moja ya miji michache sana hapa Tanzania yenye fursa nyingi. Wengi wanafikiri kwamba mtaji ni pesa tu na ndio maana wapo wamekwama hata kufanya kitu chochote. Mtazamo wako kuhusu mtaji ni nini?
Kwanza uaminifu kabisa, kwanza ni mtaji.
Uwe na ujasiri wa kuhakikisha kwamba hiyo ndoto yako uliyoidhamiria inaweza kutimia.
Wawe na moyo wa kujituma kufanya kazi.
Kali mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Ina maana wewe mwenyewe ndio ukaze.
Ni mkimbiaji wa dunia, amevunja rekodi, lakini yule alianza kutambaa.
Anasubiria mpaka aitwe serikalini. Huu ni vitu vingine, fanya kazi.
Wafanye bidii, wawe na kazi.
Atoz na wengine wengi wanaweza wakawaelekeza.
Mungu aweza akakupa kikubwa, kidogo huna, bado na muamini.
Vijana walio wengi na wenyewe wanakumbana na changamoto nyingi sana katika masuala ya biashara, hususan ujasiriamali.
Kwa sababu ya mapato, lakini kama serikali ikiwaangalia wakapunguza mapato yao, kila mtu atajishughulisha.
Wajaribu walau hata kubadilisha mfumo wa elimu inayotolewa Tanzania.
Eti wanasema hakuna ajira. Kwako Mr. Atoz.
Ajira zipo nyingi sana. Sasa kwanza tukisema ajira ziko nyingi sana, kwamba fursa ziko nyingi sana za kujiajiri vijana kama sisi.
Haya sasa, hebu sikia hii nayo.
Mimi kama mimi, umri nilionao hivi sasa, siwezi kuvunja sheria ya nchi, siwezi.
Du, kwani sheria ya nchi nasemaje? Kwako Mr. Atoz.
Na sheria inasema kwamba usishuke kwenda kuokota kitu chochote.
Haya sasa, usikose kutazama Maktedis Podium Alhamisi hii saa 1 jioni hapa SSCN TV.